Bana, jioni tena hii leo imeibuka taarifa kutoka nchini China ikieleza kwamba taifa hilo limekumbwa na virusi vipya. Sasa taarifa kufikia kwamba China inakumbwa na ongezeko la visa vya virusi aina ya metapneumovirus, kwa kifupi ni HMPV, hali iliyosababisha hofu kwa wananchi kama wakati wa janga la COVID-19. Ripoti na machapisho kwenye mitandao ya kijamii yanaonyesha hospitali zikiwa zimefurika huku kidaiwa uwepo wa virusi mbalimbali kama HMPV, mafua daraja A, Mycoplasma pneumoniae, lakini pia kuna kitu kinaitwa COVID-19 kwa pamoja. Kwa hiyo kuna HMPV, mafua A, lakini Mycoplasma pneumoniae. Sijui tunaelewana vizuri. Sasa HMPV ni virusi vinavyosababisha maambukizi ya mfumo wa kupumua, hasa mafua. Na virusi hivi vyenyewe vinawaathiri sana watoto wadogo, wazee pamoja na wale watu wote wenye kinga dhaifu, lakini watu wa rika zote pia wapo kwenye uwezekano wa kupata ugonjwa huo wa HMPV. Lakini dalili kubwa za HMPV ni sawa na zile za mafua na maambukizi mengine, hususan yale yanayohusiana na masuala ya kupumua, zikiwemo zile za kikohozi, homa, mafua pamoja na kupumua kwa shida. Virusi vya HMPV huenea kupitia matone ya kikohozi ama chafya, kugusana na mtu aliyeambukizwa ama kugusa vitu vilivyochafuliwa na kisa ama na kisha kugusa uso, pua ama macho, yale yale tu ya COVID-19. Lakini ili kujikinga na HMPV unatakiwa kuosha mikono mara kwa mara kwa sabuni pamoja na maji tiririka. Lakini pia epuka kugusa uso bila kunawa mikono. Lakini pia onesha ile hali ya kujitenga na watu wenye dalili za maambukizi ya HMPV. Lakini nikukumbushe tu kwamba mpaka hivi sasa hakuna tiba maalum wala chanjo dhidi ya HMPV. Ni mimi Edibily Gaston Ndawala Kalori nikupa update za ugonjwa mpya mjini unaojulikana kama HMPV ukiwa una dalili zote kabisa za COVID-19 na hivi sasa umeanzia China. Taarifa zaidi kuhusu ugonjwa huu utaendelea kuzipata hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Edibily Gaston Ndawala. Usisahau kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza unakutana na posti hii. Asante.